Wakizungumza Julai 7, 2021 jijini Dodoma mara baada ya kuvunjiwa mabanda yao, baadhi ya wafanyabiashara hao wamesema wamevunjiwa takribani mabanda 23 bila uongozi wa machinga kupewa taarifa.
Mimi kwa jina naitwa Edward John Ndahani. Mimi ni mwenyekiti wa machinga maeneo ya Sabasaba. Na hapa asubuhi tulivyoamka nimekuta mazingira ambayo yako tofauti kwa wafanyabiashara wangu. Nimekuta hili eneo lote limevunjwa na waliovunja hawakupita kwenye uongozi wangu wala hawakupita kwenye uongozi wa ndani wa soko la Sabasaba. Mengine kama machinga ni takataka na msimtegemee mama. Kwa kauli hiyo, kama machinga tumeumia sana, na tunaendelea tunasisitiza mlioko mbele yetu viongozi muangalie namna ya kufanya. Viongozi kama hawa sisi tumeona kama machinga hawasaidii chochote.
Kwa jina anaitwa Mwinyi Haji. Huoni wanatusababishia sisi ugumu wa maendeleo na kujikimu. Na wakilisha watu 135 mpaka leo hatuondoki hapa.
Jina naitwa Elizabeth Siame, maarufu kama Mama Beni, ni makamu mwenyekiti wa Wamachinga. Sisi ni wafanyabiashara wadogo wadogo ambao tulitolewa nje kwa agizo la kwamba tunachafua barabara. Tukaletwa ndani eneo la Machinga Complex, tulikabidhiwa na viongozi wafuatao, akiwepo Mheshimiwa mbunge, afisa masoko na mkuu wa wilaya na mkurugenzi Kunambi. Lakini baadaye tulivyoletwa hapa, tulipimiwa ili eneo, tukakabidhiwa kwamba ni eneo la Wamachinga. Tumekaa kweli tukifanya biashara, lakini leo Wamachinga tumekuwa watu wa kuhamahama, watu wa kuteseka, watu wa kunyanyasika. Kila tunapojitahidi kujenga tunavunjiwa. Lakini tunauliza basi ni kwa sababu gani tunavunjiwa? Hatujachafua jiji, tunalipa Green Waste, tunalipa ulinzi, yani tunalipa kitu chochote ambacho tunapangiwa na halmashauri, sisi tunalipa. Lakini leo inatokea kwamba wametuvunjia mara ya kwanza, wametupa hasara bila taarifa. Wamekuja tena wamevunja mara ya pili tena. Huyu mmachinga msingi wake ni 100,000. Akiinua mabanzi kujenga, ina maana amemaliza mtaji wake. Unapomvunjia na kumkatia katia mali zake, unataka tuende wapi?
Mimi naitwa Frank Simon. Hela zetu wenyewe ni ndogo na sisi tunateseka kila siku. Kwa hiyo tunaomba uongozi wa juu pamoja ukiwepo Mavunde utusaidie, mama utusaidie, kwa sababu tunaambiwa sisi sasa hivi tujitegemee wenyewe.
Hata hivyo, baada ya masaa kadhaa, mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Jabir Shekimweri amefika eneo la tukio na kubainisha kuwa yeye kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hakuwa na taarifa juu ya bomoa bomoa hiyo na kuamuru wafanyabiashara waendelee kufanya biashara katika eneo hilo, huku mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Anthony Mavunde akishauri viongozi wa halmashauri kuacha kutumia nguvu kuwaamuru wananchi.
Kwa hiyo hatukufurahi kwamba kuna mtu ameanzisha operation ambayo haieleweki wala haina ridhaa wala maelekezo ya mamlaka zinazotoa operation. Jambo la pili na msingi. Jambo la tatu, baada ya kuona sasa ile eneo, maana tulitolea maelekezo kwenye simu haifai, tumeona tufike site, na nashukuru sana Mheshimiwa mbunge amefika kwa wakati, mimi nimefika pamoja na diwani. Kwa hiyo nikapata hamu ya kujiridhisha hivi maeneo haya yalitengwa kwa matumizi gani. Kwa ujumla ni eneo la soko, na tunaambiwa pana mradi wa upanuzi wa soko kupitia mradi wa Tactics na lakini una siku nyingi utakao kuja. Kwa hiyo katika mazingira sasa tumeelekeza moja, eneo hili hakuna athari yoyote kwa kuwa hakuna matumizi yote ambayo yapo kwa matumizi ya jiji kwa sasa. Kwa hiyo hakuna athari yoyote kuacha watu wakajihimu hapa kwa muda wa kusubiri mradi kuanza. Tumeafikiana kwenye hilo, nimewasisitiza mradi utakapoanza watapewa taarifa pengine ya mwezi mmoja ya notice na kadhalika, lakini sitegemei kama kutakuwa na mtu anasema tulishakabidhiwa la kwetu. Tunawakabidhi kwa muda wakati wafanya shughuli zao kabla mradi haujaanza. Kwa hiyo niombe uongozi wa soko, lakini pia uongozi wa machinga, muweke utaratibu wa kuwa na maji yanayotiririka au kutumia sanitizer katika shughuli za tunazozifanya.
Kuwaomba viongozi wenzangu wote hasa wa halmashauri ya jiji ya Dodoma tushirikiane kwa pamoja kwenye mambo makubwa yanayogusa wananchi ili tusitokee tena sintofahamu kama hii, lakini sisi viongozi wawakilishi wananchi kushirikishwa nao pia lugha ya kuzungumza na wananchi wetu kwa urahisi zaidi, ili tusifikie katika hatua ya matumizi ya nguvu kubwa kama ambavyo.
Baada ya hatua hiyo ya mkuu wa wilaya kusitisha bomoa bomoa na kuruhusu machinga kuendelea kufanya biashara zao, wafanyabiashara wameshukuru na kufurahishwa na hatua hiyo.
Tuwashukuru sana, na sisi tutakuwa ni wamoja na tutakuwa ni watiifu sana kwenye sheria Ili kesho na kesho kutwa lisiweze kutokea ambalo limetokea hili la leo.
Tunashukuru vyombo vya habari, tunashukuru hatua zilizochukuliwa, tunashukuru uongozi wa ulinzi na usalama wa maendeleo ya jiji, uongozi wa soko, wote kwa pamoja, wananchi wote kwa pamoja, kwa haraka wabunge, mkuu wa wilaya na vyombo vyote vimefika kwa wakati.
Nimefurahi sana kwa sababu huu uongozi tulionao awamu ya 6 ni uongozi mahiri, umesikia kilio chetu na umekuja kwa wakati.